Hali gani popote pale ulipo mtazamaji, siku nyingine tena ya Jumamosi, kama ilivyo desturi, kipindi chako cha Dawati la Lugha. Hapa tunaangazia masuala ya Kiswahili kukufaa wewe mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne, kukufaa wewe mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la nane, ama masomo yote yale, hata wanafunzi wa vyuo vikuu na kadhalika. Mtazamaji, hapa basi ndio tunapata nafasi ya kuweza kujifunza mengi. Kama wewe ni mpenzi wa Kiswahili, vile vile mtazamaji, unapata nafasi ya kuweza kufahamu na kujifunza mengi tu kuhusiana na masuala ya Kiswahili. Na leo basi tutakuwa tunawafaa wanafunzi haswa kabisa ambao wanajiandaa kushiriki mtihani wao wa kidato cha nne, mtihani wao wa darasa la nane, na wale ambao wapo katika madarasa mbalimbali. Mtazamaji, tunaangazia kuhusiana na masuala ya uandishi wa insha bora. Insha bora ni insha gani katika awamu ya kwanza? Katika awamu ya pili vile vile tutakuwa tunakufaa wewe mwanafunzi wa shule ya upili, tukiangazia masuala ya isimu jamii. Tutakuwa tukiangazia sajili mbalimbali ikija katika masuala ya isimu jamii. Kwa hivyo wewe ulikuwa unajiuliza sajili zipi ambazo zinatumika wapi, utapata nafasi ya kujifunza vile vile, sio tu kwa wanafunzi, pengine wewe unashiriki ama unaangazia taaluma fulani ambayo hujui sajili za kutumika pale, pengine ni daktari, pengine upo katika masuala ya wanahabari kwa mfano, ama upo katika masuala ya ukulima na kadhalika. Mtazamaji, utakuwa unapata nafasi ya kuweza kufahamu sajili mbalimbali ambazo zinatumika. Wiki imekuwa na mambo mengi tu, siasa kama kawaida, wengi wanaangalia kampeni vipi. Ni wiki ambayo vile vile kafyu iliweza kutolewa, ile sheria ya kuweza kusalia nyumbani usiku iliweza kutolewa. Pengine tuanzie pale, ukizungumza na mtazamaji uweze kumweleza, ama yule ambaye anapata nafasi ya kukuona kwa mara ya kwanza, ukijitambulisha, hali vipi huko Kitale baada ya kafyu kutolewa?
Yote ya yote mtazamaji, wakasema kwamba siku moja ukialikwa kwenye hafla ya matanga, mtazamaji, wanasema chukua kiti cha mbele, lakini ukialikwa kwenye hafla ya harusi chukua kiti cha nyuma.
No. Chukua kiti cha nyuma.
Nitakupa maana baada ya makala haya. Kwa hiyo yote yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa
Kwa hivyo sasa mtazamaji achukue kiti cha nyuma kwa sasa, eh?
mimi sijataja popote, nataka tu harusi na matanga. Kwa hiyo yote yote nashukuru Mwenyezi Mungu. Wiki imekuwa nzuri hasa kwangu. Wajua napuma, unajua binadamu unapopuma basi ishara tosha kwamba wewe ni mzima, kwa sababu mtu mfu basi ndiye pekee labda aliyetokwa na uhai kadhalika. Kwa hivyo huko najua utaniuliza, lakini huko nitokako shuleni, shule ya Beko, walimu jirani pale kwangu wote wazima. Nikirejea swali lako, nafikiri ulikuwa na uzushi kwamba wiki imekuwa nzuri. Yale marufuku, sijui ndio marufuku ama nini, ya kutotoka nje kwa maana ya curfew, basi aliweza kutupiliwa mbali, na nashukuru kwa sababu
Marufuku. Naam, naam. Imekusaidia pakubwa, eh?
sisemi kwangu haijanisaidia, lakini nashukuru kwa sababu imemsaidia mtu fulani, hasa mfanya biashara. Wengine wanafanya biashara hadi usiku saa 4 saa 5.
Naam.
Kwa hiyo nasema asante kwa sababu wajua uchumi wa Kenya unategemea hao hao, katika jina kimabano unasema ndo hustler, sio? Yaani wale wanaofanya kazi hadi muda labda wa saa 4 kwenda juu. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa niaba yao, najua kwamba sasa pesa zitaanza kutembea. Naam.
Najua wewe, kumbe nimeona mahali uliko, wewe ni mtu wa hasala. Nimekuona sana, nimekuona sana.
Yaani yule mtu anayepambana kwa lugha nyingine, sikujua kwamba unamaanisha mengineyo bwana, nije ninukuliwe vibaya.
Mtazamaji, 0705780844 ndio nambari za wewe kuweza kuwasiliana nasi kama kawaida. Vile vile kwenye Facebook, Twitter, Instagram, kote utakuwa unapata nafasi ya kuuliza swali lolote kukufaa wewe mwanafunzi. Kumekuwa na tabu, matatizo mengi zaidi kija katika masuala ya uandishi wa insha moja kwa moja kuanzia shule za msingi na kuangazia vile vile shule za upili. Imekuwa ni vigumu zaidi, mwanafunzi anapata alama chache mno katika masuala ya uandishi wa insha. Pengine umekuwa ukijiuliza, je, nitafanya vipi ili kuhakikisha kwamba nazoa alama zote ikija katika masuala ya uandishi wa insha? Basi leo ndio swala ambalo tutakuwa tukiangazia, tukizingatia insha zote. Mtazamaji, utakuwa unafahamu ni vipi ambavyo unaweza kuangazia, ni vipengee vipi ambavyo wewe unapaswa kuvifuata wakati ambapo unaangazia insha mbalimbali. Na tuanzie pale, Mwalimu Fredi, pengine mtazamaji ambaye kwa mara yake ya kwanza, kuna wale wanafunzi ambao wakati fulani tulikuwa katika darasa la 8 hakuwa anajua insha ni nini. Kwanza kabisa alikuwa kuanzia darasa la 6, la 7, la 8, la 4 na kwenda mbele, kila wakati alikuwa anapata 0 2, 0 3 na kadhalika. Baadaye alipoulizwa, yeye alisema sijui hata kwanza insha ni nini, na kabla kufahamu inahitaji nini, kwanza sifahamu insha yenyewe ni nini.
Naam, insha kwa lugha nyepesi, insha ni kisa bunilizi. Kwa maana kisa ambacho kimebuniwa na mwanafunzi na ambacho kinaelezea kuhusu kitu fulani au tukio fulani au taarifa fulani. Kwa hivyo kwa ufupi tu, insha ni maelezo bunilizi ambayo mwandishi huandika kwa ajili ya kufafanua ama kuelezea kitu fulani.
Anabuni kisa, anabuni masuala fulani. Tuangazie sasa vipengee mbalimbali vinavyopaswa kufuatwa wakati ambapo tunaangazia uandishi wa insha.
Naam. Moja kwa moja, wajua mwanafunzi anapoambiwa aandike insha kuhusu kitu fulani ama anapopewa insha aiendeleze ama afanye vyovyote, maadamu ni insha ya yoyote wayo, basi itamhitaji mwanafunzi kuweza kurejelea vipengee. Mathalani, cha kwanza, kwa mfano mwanafunzi lazima mada, atazungumzia kuhusu mada, japo pamekuwepo na tofauti fulani miongoni mwa niseme walimu.
Naam.
Wapo wanaosema kwamba insha haistahili mada, wengine wanasema insha inastahili mada, wengine wanasema yote yote sawa. Lakini siku moja basi, ama siku zote, mi huwa nawauliza wanafunzi wangu kwamba je, mtu au binadamu anaweza kutembea pasipo kichwa? Wakati mwingine ikawa vigumu, lakini swali rahisi ama jibu rahisi likawa la, hawezi.
La.
Na mimi mwenyewe binafsi na baadhi ya labda niseme wale walimu kidogo wanaoelewa kipi ama lipi wanalofanya, wakati mwingine ni vizuri kuelekeza wanafunzi kwamba kichwa ni muhimu.
Naam.
Kichwa ni muhimu kwenye insha yoyote iwayo hiyo.
Kwa hivyo mada ni kichwa.
Kwa nini? Na mada, kichwa au anwani, yote ni sawa.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anapopewa insha ni vizuri aweze kuteua mada. Mbona mada? Mada ni itamuongoza huyo mwanafunzi ili asije akapotoka. Kwa mfano kama ni mada kuhusu harusi, huyu mwanafunzi atazungumzia, atakuwa na wakati mwepesi sana wa kufikiria mambo mengi yanayohusu harusi.
Harusi. Naam.
Anapoiacha insha yake pasipo na harusi ama pasipo na mada, utaona kwamba mwisho wa siku ataweza kuanza kuhangaika huku na huku, kupachika, kutoa maneno kusini akiyarudisha kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, hivyo hivyo. Kwa mwisho wa siku ataichokora chokora hiyo insha yake. Mada kama nilivyosema humuongoza mwanafunzi kujua kwamba naandika kuhusu kitu fulani.
Naam.
Kwa mfano, ameambiwa aandike kuhusu labda ripoti ama hotuba, samahani, hotuba ya mwalimu mkuu katika shule ama kwenye hafla ya kufunga ama ya wazazi shuleni. Kwa hivyo hapa tayari mada ni hotuba ya mwalimu mkuu shuleni kwa mfano. Kwa hivyo huyu mwanafunzi atafungamana, yani atayafunga yale mawazo yake hadi pale shuleni, ili kwamba mwisho wa siku asije akazungumzia mambo mengine ambayo hayafikiani na nini na kile kinachoto ama kile kinachohutubiwa na mwalimu mkuu au mwalimu pale shuleni.
Na mada.
Pale pale pa mada pia mwanafunzi anapoandika mada yake, kwa hiyo anaambiwa kwamba asije akaweka kitone kwa mfano kwenye hiyo mada. Unajua mada ni sentensi ambayo haijakamilika.
Kumaanisha kwenye insha zote, iwe insha ya mdokezo, iwe ni insha pengine ya kumbukumbu na kadhalika, mwanafunzi akiweka kitone atakuwa amekosea.
Mwanafunzi hastahili kuweka kitone kwa sababu mada, nazungumzia mada kwa maana anwani yoyote wa hiyo ni sentensi ambayo haijakamilika. Kwa hivyo kukamilika kwake kunategemea na kichwa hicho alichokiandika mwanafunzi. Kwa hivyo mwanafunzi anaonywa, anaambiwa kwamba asije akatia kitone kwenye mada yake. Kwa mfano labda ataandika pale ajali barabarani, anaweka kitone, sawa, la yeye anaona kwamba ni sentensi imekamilika, lakini kimuhtasari tu haijakamilika. Mwanafunzi vile vile anastahili kuandika hiyo mada yake kwa kutumia ama kwa herufi kubwa. Kwa nini herufi kubwa? Kwa sababu anasisitiza kwamba kile kinachozungumziwa kinahusu hiki.
Wajua, kwa hivyo lazima aandike kwenye herufi kubwa. Kwa hivyo asije akatumia herufi ndogo, ni kosa tu, hilo ni kosa la kawaida la uandishi wowote wa insha, na mwisho wa siku huenda akanyimwa hizo alama zake mbili kama zitakuwepo.
Tukizungumzia bado kuhusiana na masuala ya mada, kuna wengi ambao wanauliza urefu wa mada ikija katika swala hili, na vile vile mada ina alama ikija kwamba mwanafunzi akose kuandika mada wakati ambapo anaandika insha yake, kuna alama ambazo anazipoteza. Ukiangazia vile vile urefu wa mada ikizingatiwa ni insha gani ambayo atakuwa anaangazia wakati ule.
Naam, insha samani mada ama anwani, mwanzo mwanafunzi asizidishe maneno 6 kama si insha ya kumbukumbu.
Kumbukumbu. Naam.
Wajua kumbukumbu ndio ina sheria zake sio? Kwa mfano sheria, wajua sheria ni sheria tu. Kwa sheria hizi zinaweza zikahusu kitu fulani. Wajua saa hizo tunasema kwamba insha yako isiwe na zaidi ya maneno 6. Lakini kuna insha nyingine unaambiwa hiyo hiyo achana nayo, hiyo ina uwezekano wa kuwa na zaidi ya maneno hata 10.
Naam.
Kwa hivyo ni sheria za insha ya kumbukumbu na ni sheria za insha hizi nyingine zote. Kwa hivyo kwa ufupi, mwanafunzi anapoandika insha yake hakikishe kwamba insha hiyo haizidi maneno 6. Naam. Alafu baadaye pia ni vyema apigilie kijistari pale.
Na pale pale kwenye mada mwalimu, alama, kuna alama mwanafunzi anazikosa wakati
Naam, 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 naam. Wajua mada niseme maudhui.
Naam.
Na mada niseme maudhui. Na halabu au mara nyingi huwa na alama mbili.
Mada ina alama mbili.
Alama mbili.
Nimeuliza swali hilo kwa sababu ya mwanafunzi ambaye huenda akafanya kosa. Ameandika mada kwa sababu ya kutaka kuandika, lakini ukiangalia kisa ambacho amekibuni ni tofauti zaidi na mada.
Na pia ni hatari. Sasa haya ndio makosa makosa tunayaona. Na nafikiri yule ni mwanafunzi ambaye kidogo labda alikuwa na wazo fulani akasawa akaandika akazama na wazo fulani. Kwa hivyo hapo pia ni tahadhari kwa wanafunzi. Tafadhali hakikisha kwamba insha yako na unapoipa mada fulani, kwa mfano siku ya upanzi wa miti shuleni. Hapa ni siku ya upanzi wa miti shuleni. Tunataka tuone sasa. Ndio maana nikasema kwamba mada ni sentensi ambayo haijakamilika. Kwa hivyo kukamilika kwake sasa kutokana na kile ambacho atakieleza kwenye insha yake. Kwa mfano, upanzi wa miti. Je, ulikuwa upanzi wa ama huu upanzi ulifanyika lini? Shuleni ni sawa, ama kijijini sawa. Ulikuwa upanzi ndio wa miti, ulikuwa wa miti ipi iliyopandwa?
Ipi? Naam.
Ni miti mingapi iliyopandwa? Kina nani walioipanda hiyo miti? Na nafikiri anaweza kutupa taswira tu ya anwani. Siku zote mimi hueleza wanafunzi kwamba unapoandika insha yako, unapoipa insha yako mada, kwa mfano, kile kitakachoangazwa mle ndani, kile kitakachomulikwa mle ndani, basi ndo thibitisho tu kamili ya nini, ya mada yako. Kwa hivyo endapo utaandika mada tofauti na hicho ulichokizungumza humo ndani, basi kidogo mwisho wa siku huyu mwanafunzi huenda akapoteza. Ndio maana sasa unapata baadhi ya walimu wanakinza, wanasema mwalimu mwandishi au mwanafunzi asiweke mada. Sasa nafikiri ndio lengo kubwa ama ndio sababu kubwa, kwa sababu utapata mwanafunzi mada aliyozungumzia, kwa mfano upanzi wa miti, lakini humo ndani anazungumzia kuhusu harusi, sherehe, unaona vitu vinakinzana.
Mada, naam.
Hapo huenda akapoteza. Sasa hapa itategemea na yule msomaji. Amini usiamini, mtazamaji au mwanafunzi, itategemea na mtahini.
Kwa hivyo naam. Kwa yule mwalimu ambaye anamfahamisha mwanafunzi wake kwamba si lazima uandike mada, atakuwa analenga nini haswa?
Nafikiri tatizo kubwa ama sababu ni hiyo hiyo nililokuwa nikieleza kwamba atamkataza huyu mwanafunzi ama atamuonya huyu mwanafunzi wake huyu kutoandika mada, kwa sababu anamjua kwamba huenda akaandika mada ambayo mle ndani haitafikiana. Na hapa itategemea, wajua kuna baadhi ya insha, kuna insha tofauti tofauti. Kwa mfano kuna zile insha huru, niseme insha huru, lakini kuna baadhi ya insha ambazo mwanafunzi anapewa mada moja kwa moja. Kama ni wewe utapewa, kama ni insha kwamba umepewa mada moja kwa moja.
Naam.
Sasa nafikiri hapa ndio yule mwalimu aliye na mazoea ya kumwambia mwanafunzi asiandike mada atajikuta sasa. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri walimu tuwasisitizie wanafunzi waandike nini? Waweke mada na walenge mada walioiandika.
Mada.
Kwa sababu mwisho siku sasa ona hapa mfano mzuri ulioutoa huo kwamba huyu mwanafunzi au huyu ni mwalimu anayewaonya na kuwaelekeza wanafunzi wake kwamba wasiandike ama wasiweke insha yake, wasiipe insha yake mada.
Sasa hapa atajikuta endapo leo hii mwanafunzi amepewa mada sasa moja kwa moja, alafu apotoke. Sasa hapo hatapoteza alama mbili za mada, huenda akaadhibiwa vikali kama mbwa msikitini. Kwa nini? Kwa sababu ataadhibiwa kwa sababu huyu mwanafunzi ametengeneza swali lake, hajaafikiana na kile kilichoambiwa ama kile alichoambiwa pale juu. Kwa mfano, wewe umeambiwa nenda pitia ukitaka kwenda shule ya tuseme shule fulani, ama unaenda wapi tuseme Kanduyi, sio eh? Na umeambiwa utumie njia hii ya kusini, usitumie kaskazini kwa sababu najua kaskazini ni pua na mdomo, ni karibu. Wewe tumia huku. Na unasema hivi, aloniambia huyu kichwa chake kizuri kweli, sisi ni hapa tu, mbona nisipitie? Na wewe hujui ni kwa nini umeambiwa uelekezee huku, labda kuna sababu mbele, labda utafika mahali uambiwe wewe tulikudanganya tu, hatukutaka ufike Kanduyi, tulitaka ufike hapa. Unaona? Kwa hivyo kwa ufupi, naam, kwa ufupi ninachojaribu kumaanisha ni kwamba ni vizuri kufuata sheria, kufuata kanuni, kufuata maelezo.
Kwa hivyo salia pale pale.
Kwa sababu mwanafunzi yuyo huyo endapo atajikuta kwenye mtego huo na amepewa mada lakini akaandika vinginevyo, basi itakuwa kwamba kama mimi mtahini nitaamini kwamba huyu mwanafunzi ametengeneza swali lake. Hapo nitaamini mwanafunzi ametengeneza swali lake. Lakini endapo labda ni insha maelezo tu na akaipa insha hiyo mada tofauti na hicho alichokieleza ama kifafanua mle ndani, huenda labda akaadhibiwa tu sehemu ya hiyo sehemu ya mada.
Yeah. Mada, naam.
Lakini endapo amepewa mada moja kwa moja na mtahini, basi hapo sasa tutachukua kwamba hili ni swali ama ni jibu gushi, kwa maana mwanafunzi amegushi, ni bandia tu, alafu mwisho wa siku apoteza alama.
Mtazamaji, insha bora ndio swali ambalo tunaliangazia kwa undani. Swali lako linaweza kuliuliza wakati wote kwa kuweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Tukitoka pale kwenye mada moja kwa moja, mwanafunzi anapaswa kuangazia nini haswa?
Naam. Yapo mambo mengi. Kwa mfano, hebu tuzungumze kidogo maudhui.
Naam.
Wajua maudhui ndio dhima, ndio kiini cha mwanafunzi kupewa hiyo insha.
Insha.
Ndio sasa lengo, ndio dhamira ya mtahini huyu. Mtahini anataka kujua, je, ni jinsi gani tunaweza tukaepuka ama tukaepukana na gonjwa la uviko, ile wanaita COVID-19 ama corona, sio virusi vya corona. Kwa hivyo hapa anataka kupata hoja. Sasa hizi hoja basi ndio maudhui. Kwa hivyo kwa mwanafunzi unapopewa insha yoyote ile, mwisho wa siku mtahini hutaka kujua nini? Maudhui. Je, maudhui haya yanafikiana na mada? Na unajua maudhui yanatokana na mada. Kwa hivyo hapa mwanafunzi anastahili kujenga vidato vyake vizuri vya maudhui.
Pengine tuanzie pale mwalimu. Unajua tukizungumza maudhui kuna mwanafunzi anashangaa. Mwalimu anaposema maudhui anamaanisha nini haswa?
Maudhui ni dhamira tu, ni kiini ama lengo la mwandishi, na lengo la sio mwandishi ila mtahini, yule aliyetahini.
Lengo la insha. Naam. Naam.
Kwa mfano kama ni toa mfano mzuri, umeambiwa amepewa insha kuhusu tuseme upanzi wa miti shuleni au upanzi tu, upanzi wa miti hivyo tu. Kwa hivyo maudhui tunataka tuone hapa, je, huu upanzi wa miti mwanzo ulifanyika wapi? Ni miti ipi? Unaona, ni kipi kilitokea? Kwa hivyo hapo hapo tupe taswira.
Taswira. Naam.
Naam, hata maudhui inaweza ikawa taswira, na moja kwa moja ni taswira tu, kile kitu ambacho mtu akisoma anadhibitisha. Yule msomaji akisoma hiyo insha yako anaona, ah, wewe huyu mwanafunzi amelenga. Mfano mwingine mzuri, umuhimu wa wanahabari. Naona mada, umuhimu wa wanahabari. Sasa hapa tunataka tuangalie umuhimu. Sitarajii mwanafunzi anipe hoja hasi hapa, kwa sababu unapoangalia mada, mada ni umuhimu. Hakuna umuhimu mbaya na umuhimu mzuri, ni umuhimu tunaohitaji. Hakuna umuhimu mbaya. Kama ni umuhimu mbaya, basi huo sasa si umuhimu.
Naam.
Tunazungumzia ubaya wa wanahabari. Lakini kama ni umuhimu, ni umuhimu wa wanahabari.
Wanahabari.
Endapo mwanafunzi amepewa insha kuzungumzia kuhusu umuhimu wa wanahabari, basi atuelezee sehemu chanya kwa nini wanahabari wana umuhimu. Wanatudokeza mambo kinagaubaga, wafichi, wanatupa taarifa. Kwa mfano, najua kwamba ifikapo saa 2 basi lazima nipate taarifa wapi? Hapa West TV. Ifikapo saa 1 West FM na kadhalika. Kwa hivyo inatupa taarifa kuhusu tukio fulani, na si tu taarifa, Pia yanatufundisha, wanahabari wanatufundisha. Kwa mfano nyinyi hapa mnatufundisha kwamba ugonjwa wa COVID-19 ni hatari, hakikisha kwamba unavaa maski au barakoa na kadhalika. Kwa hivyo wanahabari wanatujuza kile kinachoendelea. Kwa hivyo tunamhitaji mwanafunzi aweze kutuelezea umuhimu wa kwanza, umuhimu wa pili, na yale maudhui yasiwe chini ya ama iwe kati ya 8, hoja kama 8 na 10.
Naam.
Upo eh? Kwa hivyo inatueleza kwamba huyu mwanafunzi atakuwa amelenga. Wapo wanafunzi wengine wanatupa maudhui kama 3, 4. Nafikiri hapo huyu ni mwanafunzi finyu. Kidogo amefinya ama amejifinya sana ama amejinyima. Amejinyima sana. Tunamuita mwanafunzi bahili wa mawazo. Ni bahili wa mawazo kwa sababu hajatupa mawazo mengi, hajapanua kiwanja cha mawazo yake. Kwa hivyo pale pale pa maudhui, unajua sasa insha yenyewe sasa tutazungumza mambo mengi tutayazungumzia.
Naam, naam.
Lakini sasa tukija pale maudhui lazima mwanafunzi aweze kutuweka paruanja, atupe mwanga kabisa kwa hicho ama kwenye hilo swali aliloulizwa.
Pale pale kwa maudhui kuna mwanafunzi atazungumza kuhusu ukamilifu wa maudhui, kwa sababu kuna wale ambao wana mazoea ya kuorodhesha. Kwa mfano ni mbinu zipi ambazo zitatumika kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa mfano, kuna mwanafunzi atakayeorodhesha pengine valia barakoa, kuna mwingine anasema kwamba ni kuzingatia usafi na kadhalika. Je, ukamilifu wa maudhui hapa pengine uweze kumfahamisha mwanafunzi.
Naam. Vizuri. Ndio maana ikaitwa maudhui kindakindaki au kinagaubaga. Nilikuwa nazungumzia mfano mzuri kuhusu wanahabari nyinyi sasa.
Naam.
Wakati mnatupa taarifa, unajua hamwezi kusema kwamba ajali imepatikana Kaburengu. Kisha umemaliza umeenda. Kidogo watu watashangaa, watakwepa, watagura. Kisha watakusikiliza.
Kwa sababu tayari ushamwacha, anasalia na maswali mengi.
Vipi? Kaburengu kwanza ni mwanzo nani?
Alafu ajali gani?
Gani?
Ehe.
Je, mtu alijikwaa akaanguka tu au itakuwaje? Kwa hivyo, kwa mfano nikitumia mfano mzuri nyinyi wanahabari mnapotupa taarifa, kwa mfano nitumie tu mfano mzuri taarifa za ajali, sababu hizo mara nyingi watu wa makini.
Naam.
Wewe unapotupa kuhusu taarifa za ajali, ni taarifa hii imetokea Kaburengu, alafu imekuwa taarifa nini? Mara nyingi nimesikia gari la petroli kwa mfano limegongana ana kwa ana na lori lilokuwa limebeba kitu fulani.
Pengine.
Kwa hivyo kwa ufupi mnatupa taswira kindakindaki, yani kiundani. Kwa nini? Kwa sababu yupo msikilizaji mmoja hapa huenda anasikiliza na labda mjomba, mama, baba au mtu wake wa karibu huendesha gari hilo. Kwa hivyo huenda ukawa wa kwanza kumpa taarifa hizo, kwa sababu labda ama hana mtu yeyote anayemfahamu kule Kaburengu. Sasa amefahamu taarifa hizo kupitia kwa nini? Kupitia kwenu, na ana uwezo wa kumtafuta yule mwenzake kama atampata. Bahati nzuri labda simu yake ichukuliwe na mtu mwingine, labda umepiga unasema hey, halo, nimetaka nijue kumbe ndo nani, nimesikiliza taarifa fulani, nimesikia taarifa fulani kwenye redio na ikawa hivi hivi. Labda mtu mwingine msamaria akashika hiyo simu, kwamba ana uwezo wa kukueleza, kufahamisha hivyo hivyo. Na taarifa nyingine, mfano mwingine tu, tuseme labda mtu amejinyonga, jitia kitanzi pale, na taarifa zake labda hazijatambulika. Huwa naona mnapeana taswira, sio? Taswira ile hiyo tunasema taswira kwa yule ambaye labda hajatazama ni taswira hisi. Yaani anakisia. Kwa mfano mwanadada, ama kama ni mwanadada tunamuona alikuwa na umbo fulani, urefu, maji, sura yake ni hudhurungi, alikuwa amevalia kitu fulani. Kwa hivyo tunampa taswira. Ndivyo ilivyo kwenye maudhui. Kwa mwanafunzi ni hatari wewe kutaja mmoja. Hata fasihi hiyo inakataa. Au usiorodheshe tu.
Usiorodheshe tu. Naam.
Kwa sababu kwa mfano unaposema kwamba eleza sifa za mhusika fulani kwenye, wewe unasema ni mrefu.
Ni mrefu,
Sasa vipi sasa?
ni mwerevu kwa mfano.
Ni mrefu sasa vipi? Ni mjinga, yule ni msumbufu. Kivipi sasa msumbufu vipi? Kwa hivyo lazima utupe taswira kuhusu hicho ulichokitaja. Kama ni maudhui kwa mfano, yale maudhui yake hakikisha kwamba ni maudhui unayaweka wazi. Unayaweka wazi, yaeleze kiundani ili yule msomaji anayesoma hiyo insha yake basi aweze kufahamu kwamba kweli huyu ni mwanafunzi ambaye amejieleza vizuri. Kwa mfano kama ni upanzi wa miti, wewe useme tuliamka asubuhi tukapanda miti.
Tukaanza kumwagilia, sijui tukafanya nini. Hapana, miti gani iliyopandwa kwanza? Ilikuwa ilipandwa pandwa vipi?
Na nani?
Walitengeneza makongo yale makongo makongo yale mashimo mashimo. Pia yalipandwa na nani? Ilikuwa siku. Unajua hapo tuweke wazi tuweze kuelewa vizuri mwanzo mwisho. Naam.
Urefu wa maudhui, kuna mwanafunzi ambaye ataandika pengine aya 6 kwa maudhui, aya 4 na kadhalika. Kila
Maudhui hapa hutegemea mwanafunzi.
Naam.
Japo waandishi wenyewe wanasema kwamba maudhui kutoka aya moja hadi nyingine, urefu labda usizidi kama mistari, ukienda zaidi mistari 6, 7, 8 pale mwisho, 8 pale. Kwa nini? Kwa sababu maudhui, unajua unapotaja maudhui usitumie mambo mengi kujieleza. Tumia, nenda moja kwa moja kwenye hoja. Na ndio maana tukaondoa kuna hulka ya wanafunzi wanasema kwamba wazee wa kale hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa na kutuweka juani tukakaa kwenye miamba mpaka minyusi wakapita, tukishuhudia hilo waliposema mgaga na upo aliwa mkavu. Sasa bwana wewe vipi? Si tuende tu moja kwa moja mgaga na upo hali
Lakini mwalimu ni nyie tu wale wale, hasa kabisa walimu wa shule za msingi.
hivyo hivyo. Nafikiri ni sawa hata
Hayo basi ndo wanafunzi wengi wanatumia pakubwa, hasa pale katika shule za msingi.
na amini usiamini, nilikuwa mmoja wa hao hao wanafunzi waliokuwa wakitumia.
Naam.
Mimi na kitabu cha A4 kama kurasa 200 hivi kimejaa, kimejaa.
Naam.
Naweza kuambia yote, lakini kumbe ni kupoteza muda tu. Kwa sababu Kiswahili kinakuwa, uandishi siku hizi unakuwa, na kuna mbinu mpya tu za kuwaelekeza wanafunzi kwa sababu unajua ukitumia hivyo hivyo, kwa mfano sijui wazee wa kale hawakutufanya machagina na masijui hawakutufanya nini, mwisho wa siku sioni cha msingi hapa.
Kabisa.
Mimi sioni cha msingi.
Hamna mada pale. Hamna hoja pale vile vile.
Hamna hoja. Hoja tu ni kwamba nataka kutupa nini? Ni sawa na harusini, mnapokwenda harusini. Wajua wapo watakaokuwa wamevalia vizuri, wapo watakaokuwa sijui wamevaa vibaya, lakini mwisho wa siku ni kushuhudia tu bibi na bwana harusi wakivalishana pete bwana. Hazo ama hata mwisho wa siku ni kukula tu, kwenda kula pale.
Kula tu.
Hebu ona.
Ulisema kukalia nyuma swa?
Vile vile inanikumbusha usemi fulani kwamba wewe unakwenda harusini kisha unamuona mbwa na unamfukuza yule mbwa. Aisee, unafanya makosa makubwa kwa sababu na nia ya mbwa kuja na sababu ya wewe kuja, basi zote ni mamoja tu. Umekuja kula bwana. Sasa tuna haijalishi unakuja kuja vipi, kikubwa tu nimekuja kula. Kwa hivyo kwa ufupi ninachomaanisha ni kwamba maudhui yaweze mwanafunzi aweze aende moja kwa moja hadi kwenye maudhui, azungumzie maudhui na ayafafanue, ayaelezee. Naweza ikazidisha niseme kama kurasa, si kurasa ila maneno kama mistari kama 6 7 hapo. Pia maudhui yake anapopanga zile ibara ama aya. Aya moja iwe fupi, achanganye fupi kisha ndefu kidogo.
Naam.
Aya ya kwanza ikuwa na maneno kama 6, hii nyingine inaweza ikawa kama 7 8 pale. Mistari samahani, mistari kama 7 8 pale.
Nane hivi.
Kwa hivyo aweze kuchanganya urefu wa ibara. Aya ya kwanza hii inaweza ikawa fupi kidogo, kisha ya pili inaweza ikawa ndefu kidogo, ya tatu inaweza ikawa kati ya ya pili na ya kwanza. Kwa hivyo anazichanganya hivyo hivyo, ndio mtindo huo.
Tuangazie matumizi ya misamiati na pengine pale utaweza kumfahamisha mwanafunzi misamiati. Tunavyozungumza misamiati, maanake kuna tofauti kubwa zaidi kati ya misamiati na maneno magumu, na vile vile kwa wale wanafunzi ambao huangazia zaidi usiku na mchana kwamba wacha tutumie kamusi ili tumuoneshe mwalimu ugwiji na ukwasi wetu katika matumizi ya misamiati mbalimbali. Tueleze misamiati ama matumizi ya misamiati katika insha ili mwanafunzi atatumia vipi misamiati hii kuweza kupata alama bora.
Naam, siku zote wakasema kwamba vyakula huliwa, si ndio?
Naam.
Vyakula huliwa, so wakasema hivyo, lakini vitaliwa kutegemea na namna vilivyopikwa.
Pikwa.
Ni sawa. Kwa mfano, leo hii huwezi kuchukua majani chai ukaitia kwenye sukuma, japo si sumu, lakini mwisho wa siku havitalika. Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba unapopika insha yako, kwa maana ya kuiandika insha yako, kumbuka vizuri kwamba hiyo insha unayoiandika inazunguka mazingira fulani. Kwa hivyo ijapo kwenye sehemu ya msamiati, msamiati kumbuka neno lote la Kiswahili.
Naam.
Japo sasa hapa tunaweza tukakiza kwenye tamathali za lugha, kwa maana mapochopocho.
Kwa hivyo mapochopocho ndo kama sasa vile msamiati au tamathali za lugha.
Lugha, naam.
Naam, tamathali hizi za lugha, mfano tashbihi. Je, mwanafunzi ametumia tashbihi vilivyo? Kwa mfano, badala ya kusema niliondoka haraka hivyo tu, mbona useme niliondoka haraka kama umeme, haraka kama vitu na kadhalika.
Naam.
Ama badala ya kusema nilitimua ama nilitimuka ama nilitoka mbio nikafika haraka, mbona useme ulitoka shoti? Mbona useme ulikimbia mithili ya duma? Bado tu wazo ni moja, lakini hapa ni namna mwanafunzi ameipika insha yake.
Naam.
Na ndipo nilipoamini kuwa haraka haraka haina baraka.
Baraka. Naam.
Na simba mwenda pole basi ndiye mla nyama. Sasa hapa mwanafunzi labda alikuwa kwa papara papara sana haraka, akakosa kuwajibikia vitu fulani fulani. Kwa hivyo endapo una wazo fulani kwa mwanafunzi, unaandika insha yako, jaribu kuwa mbunifu wa kutumia tamathali, mathalani, methali, nahau, tanakali za sauti na kadhalika. Kwa kufanya hivyo pia kunaonyesha ukwasi wa ubunifu ambao mwanafunzi anao. Ni insha pia inaonyesha ule tunasema ule utajiri wa insha yako. Isiwe insha pevu. Insha pevu ni hiyo insha ambayo ukimpa hata mtoto wa darasa la 3 anasoma tu na anakwambia. Kwa hivyo mwisho wa siku hapa huyu mwanafunzi huenda kidogo, si kwamba atapoteza alama, lakini anaweza akapewa alama ambazo ubunifu wako uko chini kidogo, kwa haswa ijapo katika matumizi ya msamiati pale. Unajua msamiati huwa na alama 12. Kwa hivyo endapo mwanafunzi hatatumia vizuri, basi huenda akapewa alama kama 5 hata 6. Na ukiangalia angepewa zaidi ya hapo. Sasa wewe unaposema kwamba niliamka asubuhi na mapema nikaenda kuoga, nikarudi nikanywa chai. Unaona? Kwa hivyo mbona mwanafunzi aseme kwamba aliamka asubuhi ya bukurata, sio? Na kisha akaelekea hamamuni kupiga shawa. Baadaye alirejea. Kwa nini? Kunywa staftahi ama kiamsha kinywa. Kwa hiyo unaona hawa wanafunzi ni wanafunzi wawili tofauti.
Naam.
Ujumbe ni mmoja sawia. Lakini sasa tatizo ni maelezo, namna ya walivyojieleza hao ni tofauti. Mwisho wa siku huyu atapata alama zaidi kumshinda huyu. Na sio kwamba huyu kamshinda huyu sijui kwa nini. Hapana, ni kwa sababu ya ule ubunifu wao wote wawili. Naam.
Na ngoma ikipigwa sana upasuka. Kuna wale wanafunzi vile vile ambao hutumia misamiati katika kila sentensi. Je, kwa wanafunzi kama hao?
Sawia. Na vile vile nikiongezea kwa lako akasema maneno mengi siku zote hayajengi ghorofa.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi sio kwamba sasa unapachika kila neno, unataka kupachika kuonyesha ule ukwasi. Hata hivyo yule mwanafunzi anaruhusiwa 100% kufanya afanyavyo endapo neno analolitumia li sawa. Kama liko sawa, sasa mbona hukumiwe? Hawizi, kwa vyote vile hawizi. Japo tunawatahadharisha tu kwamba wasio na mazoea hayo, kwa sababu mwisho wa siku huenda wakajikuta wanatumia neno ama msamiati fulani ama tamathali fulani visivyo.
Visivyo. Naam.
Leo hii mwanafunzi anasema kwamba nilipotoka mbio nilijikwaa na nikavunjika mguu. Sasa hapa tunatarajia mwanafunzi atupe insha, anasema methali zinazoonya kuhusu haraka. Sasa leo hii akasema hivi, ametuambia tu vizuri kwamba alitoka shoti na alitoka mbio, akafika pale chini akaanguka, akavunjika mguu.
Akaanguka.
Waama, tunatarajia aseme waama haraka haraka haina baraka.
Haina baraka. Naam.
Unaona? Sasa leo hii akasema yeye tumeona ameanguka, alafu anakuja kusema waama ama niliamini, hapo ndipo nilipoamini kuwa mgaga anaukwa haliwali mtama. Sasa wewe hatua mbili mbele, hatua mbili nyuma, kisha hatua moja mbele, utafika lini?
Naam. Mbele.
Hauwezi kufika. Hapo hapo utanyima, utapigiliwa tu kijistari. Alafu ndo utaona baadhi ya wanafunzi sasa hawa wanaichukua, wanaipeleka kwa mzazi wake. Baba, hii si nzuri tu hii, mbona mwalimu anipigilia kijistari? Sasa kumbe mwalimu hajui kufundisha. Hapana, ni namna mwanafunzi alivyotumia methali hiyo visivyo, yaani ametumia pabaya, pabovu. Naam. Na akitumia hivyo hivyo atapoteza alama.
Naam, atapoteza alama. Tuangazie mtiririko kwenye insha mbalimbali.
Naam. Hapa kwa ufupi tunaangalia namna mwanafunzi alivyoyatiririsha mawazo yake. Je, ameyatiririsha mawazo yake toka ulando hadi ukoko, ama ni yule wa kupiga hatua tatu nyuma kisha hatua moja unusu mbele? Unajua hapa wanafunzi wa sampuli hiyo. Nikirudi pale juu tulisema kwamba ama nilianza kwa kufafanua insha kwamba ni ubunifu, ni maneno bunilizi, ni vitu ambavyo umebuni, ni hadithi ambayo umebuni. Japo kuna baadhi ya insha ambazo hazistahili kubuni, ni mambo ya kawaida tu. Kwa mfano umuhimu wa elimu, naambiwa kwamba elimu inatusaidia kitu fulani, lakini pia ubunifu unakuja labda mwanafunzi ataleta hoja ngeni, si hiyo hoja ya kawaida. Kwa hivyo ubunifu ni kutokana na kuleta taswira ama dhamira tofauti na namna watu wanavyojua. Sasa hapo hapo pa mtiririko, je, mwanafunzi ametiririsha mawazo yake vizuri? Na inategemea namna mwanafunzi anaweza kutiririsha mawazo yake. Kwa mfano, unapoandika insha yako, nitolee mfano labda insha ya, wacha niseme harusi, kwa sababu napenda kutumia hiyo na mwanafunzi anielewe.
Harusi.
Kwa mfano kama ni insha ya harusi, hapa mtiririko upo toka mwanzo, maandalizi yanapofanyika pale ya bi harusi. Kwanza wale wacheza densi, wale watoto wadogo ama wale kina dada, wale wanaodansi ama wanaocheza.
Naam.
Kwa hivyo tunataka tuone namna walivyokuwa wamevalia vizuri, sawa. Tuje kwa bi harusi, tuje kwa bwana harusi, unaweza kumfafanua vilivyo. Alafu nafikiri kuna muda ama kuna hatua ambayo bwana harusi anakuja, anaingia, atangulia kuingia wapi? Hekaluni ama ukumbini, pale popote ambapo harusi inasherehekewa. Kisha baadaye anakuja nani? Bi harusi, sio?
Bi harusi, naam.
Lakini sasa hapa hapa pa kutirisha mawazo ni kwamba mwanafunzi lazima awe mjanja, acheze akili za kisungura kidogo. Kwa nini? Kwa mfano, asiseme tu bi harusi alitoka na akaja. Hapana, anaweza kutukwepe kidogo, anaweza kutukwepa kidogo, aseme kwamba bi harusi alipotoka akafika pale njiani kuangalia, kumbe alikuwa amevalia viatu viwili tofauti, pea mbili tofauti, labda kutokana na haraka aliyokuwa nayo. Yaani tuburudishe kidogo, tiririsha yale mawazo yako yanoge sawa sawa. Kwa mfano labda anapanda gari lake aina la limousine na kadhalika. Anapofika pale barabarani, aisee, sitaa naye anapata panchari. Atuelezee ule uhondo. Unajua mwandishi kama mimi na mimi sina haja ya kusoma tena kwa sababu najua nimehudhuria harusi nyingi.
Kulijiri yepi? Naam.
Lakini napoona mwanafunzi anasema alipofika pale pale mkabala na labda kituo fulani, barabara ikawa mbovu. Anaweza kutupa taswira kidogo barabara ilipokuwa mbovu. Alafu baadaye gari likapata nini? Panchari. Sasa nitakuwa na utamu hata ukinigusa kwamba ndugu yangu, hebu ngoja kwamba kuna utamu hapa.
Kulijiri yepi hapa?
Ni shetamu hii panchari, nataka nijue sasa kitu sasa. Unajua ulikuwa unanieleza tu kwamba tumetoka nyumbani tunaenda tu, hata naweza nikarudi, lakini nilipoona neno panchari, huu mtiririko mawazo yanatiririka vizuri. Hapa panchari ikawaje? Je, alibadilisha gari? Je, alisimama akatengeneza? Unaona? Na hapa mwanafunzi anaweza kutupa wazo tena, wazo jipya hapa kwamba bi harusi alikataa, akasema hapana, mimi nataka niende na hili gari langu la BMW. Kwa hivyo kumaanisha ilimlazimu au iliwalazimu wale waliokuwa nayo wabadilishe nini?
Wabadilishe Panchari, naam.
Panchari. Asiingie zaidi aje apoteze mawazo. Panchari, wakatengeneza. Tuendelee sasa. Tukaenda. Sasa hapa ujue muda kidogo umetofautiana na huo. Sasa hapa atueleze. Unajua anatuvalisha, tunaenda, anatirisha sawa sawa. Anapofika pale, wajua wale hadhira sasa. Wajua hadhira labda imetamaushwa ujue. Kwa hivyo anastahili kutupa ule uhondo, na kumbuka haya ni mawazo ya msomaji na mawazo ya mwandishi. Kwa hivyo kidogo mwisho wa siku atuweke sawa mbele.
Mwandishi, naam.
Isio kwamba wakafika pale mbele, hata kama patakuwepo na tukio gani hasi, lazima ule uchanya uonekane. Mwanafunzi akitirisha hivyo, sasa mbona nyimwa alama? Atapewa hata kama ni 38, atapewa. Yule ni mwanafunzi mbunifu.
Na pengine mwalimu, kuna wengi ambao vile huandika mtiririko ama huangazia mtiririko hadi wanatoka nje ya mada. So umezungumzia kuhusu insha, pengine unazungumzia kuhusu harusi.
Matukio yanayojiri kabla ya harusi yanakuwa mengi zaidi kuliko pengine pale. Kuna wale wanafunzi vile ambao wanatoka nje ya mada kwa lengo la kuangazia mtiririko, pengine kwa wanafunzi kama hao vile vile.
Sasa yule nafikiri ndio maana tukazungumzia kuhusu yale maudhui.
Naam.
Wajua, unajua huyu mwanafunzi anapotupa taswira ya panchari, wajua ni maudhui fulani anajitokeza kwamba wajua safari ni safari na haijalishi ni safari ya aina gani, kumaanisha kuwa tayari na chochote kitakacho tokea unapokuwa safarini.
Naam. Tokea, naam.
Na hayo ni yale maudhui yanayojitokeza tu na kupotea na kutoka. Sasa kuna yale maudhui muhimu ambayo mwanafunzi anastahili ama hastahili kuyakwepa au kuyapotosha.
Anafaa.
Kwa mfano, ndio maana tukasema kwamba iwe anaweza kutueleza tu kwa kama hata sentence mbili tu, mistari miwili tu inatosha kueleza hapo, alafu arudi moja kwa moja kwenye maelezo yake. Labda ama kwa mfano alipofika kwenye njia panda kabla ya kupita kuruba
Naam.
Bambio, basi gari lilipata panchari kutokana na vidimbwi vilivyokuwa kwenye barasto hiyo mbovu. Ilimchukua saa mbili ama iliwachukua saa mbili kutengeneza gari hilo, kisha baadaye unaona tayari umemaliza. Hiyo ni kama mistari miwili tu ama mitatu. Mimi nikisoma hivi nitafurahi na nataka sasa nijue kipi kilitokea baada ya kutengeneza nini pancha. Sasa tuendelee, safari iliendelea, tukafika kanisani. Tulipofika kanisani, basi tukapata hadhira imenuna. Japo hatukuwa na uwezo wa kueleza kilichojiri, basi hafla ilifanya nini? Iliendelea. Hata hivyo bwana harusi kidogo tutarajie bwana harusi afurahie. Alikuwa kanuna kidogo, kisha mrejeshe.
Naam.
Kisha mrejeshe kwenye ule. Tafadhali usianze kusema tulipofika pale ikabidi tushike microphone tuanze kuwatangazia hapa, kidogo bwana tutakuwa na chacha.
Kuna wale wanafunzi mwalimu ambao wana kisa kimoja, na kisa hiki watalazimisha kwamba iwe ni insha pengine ya harusi kwa mfano, iwe ni insha ya aina gani, watakilazimisha kisa hiki kiweze kutumika katika insha.
Naam.
Kwa mfano, pengine wana kisa kuhusu mashambulizi yaliyofanyika pale msituni. Nimezungumza kuhusu hilo kwa sababu tunazungumzia kuhusu harusi. Mwanafunzi kama huyu atakwepa kwa mfano kwamba alifika pale akatekwa nyara bi harusi wakampeleka msituni na kadhalika.
Sasa wazo zuri sana, wazo zuri sana.
Kisa
Katika mchezo wote wa kuigiza au mchezo wote wa kuigiza, sio filamu nini, inaaminika kwamba, si inaaminika, lakini ni kawaida tu kwamba muhusika mkuu akitoka tu hivi hivi, basi hiyo insha imefanya nini?
naam. Naam. Akifa nchi inatamatika.
Hiyo filamu imeisha. Hiyo filamu imeisha. Na kama hakuna mauti yoyote, kumaanisha aidha hiyo filamu imeisha ama kuna sehemu ya pili. Nafikiri hapa sasa ni nje ya kile tunachozungumzia kidogo. Kwenye filamu huwa hivyo ndio sheria zao, na ni ukweli hata kwenye insha. Kwenye insha, tafadhali mwanafunzi mhusika mkuu hapa asije akatoweka. Asije akatoweka. Kivipi? Sasa nije kwenye taswira yako kwamba huyu labda ni bi harusi, sio? Na kuna si hutokea mabi harusi wakatekwa nyara, hutokea.
Tekwa nyara.
Naam, labda ulipofika pale unaweza kuwa bwana mchumba wake wa zamani. Mchumba wake wa zamani aliposikia hivyo, yeye akatengeneza genge fulani la waasi waliotaka kuasi hiyo na kadhalika, ama kutaka kususia hiyo ndoa.
Genge fulani. Naam.
Wapo. Sasa hapo unaweza kutupa tu taswira. Na hapo pia ni pazuri ujue, mimi naposoma hapa nataka nione kipi kilitokea. Kwa sababu hapa labda ndio walipofika kwenye labda kitaka fulani, kitaka ama kichaka ama msitu fulani, kisha wakatekwa, na sio wote, labda gari la biharusi lilitekwa nyara. Tueleze vipi likatekwa nyara? Unaweza kutueleza kwamba kuangalia kumbe labda alikuwa mchumba wake wa zamani na alitaka labda kumharibia, lakini hata hivyo hakufua dafu, maana polisi walifanya nini? Walituokoa, walifika.
Walifika.
Alafu kuwa mzuri tu, kuwa mwanafunzi mbunifu. Ndio nimesema kuwa mbunifu ni mzuri. Sio lazima polisi wapigiwe simu. Sio lazima mtu mmoja apige simu. Na mara nyingi inaaminika kwamba wale biharusi mara nyingi huwa hawana simu.
Naam.
Wale labda hilo gari alikuwa amekaa yeye na huyu mwelekezi wake, labda pia hakuwa na simu. Kwa hivyo unaweza kutuambia tu bahati nasibu tu, bahati nzuri, labda kumbe kulikuwa na washika doria, polisi washika doria. Na Hawa majangili ama hili genge lilipokuwa likiegesha likipeleka gari halikujua kwamba kuna polisi ndani. Polisi waliposimama basi wakaokolewa. Hivyo tu. Hivyo tu, alafu ndio tuendelee.
Tuendelee.
Hivyo.
Tuangazie hati.
Hati ni sehemu ambayo nafikiri mwanafunzi anastahili kwa macho sana. Hati ni mwandiko. Je, mwandishi ametumia mwandiko sawa? Kwa sababu hapa unajua hatutumii tarakilishi. Ni mkono mwandishi, ni mkono mwanafunzi. Wewe mwanafunzi, jaribu kujifundisha kuhusu hati. Kuna aina tofauti tofauti ya miandiko. Unapata miandiko milazo, wengine nalala, wengine wanachanganya herufi ndogo, herufi kubwa, wengine wanashikanisha maneno, hati gundi, naita hati gundi hiyo ya kushikanisha maneno. Wengine wanatenganisha herufi. Kwa mfano neno hati, anaandika ha kwa maana herufi hiyo h hiyo, kisha anaacha nafasi kubwa, anakuja kuandika a huko, ta huko, i huko. Kwa hivyo kuna miandiko mingi ya sampuli hiyo ambayo mwisho wa siku huwa hatari. Sasa cha msingi hapa ni mwanafunzi kutumia mwandiko unaitwa mwandiko kititi. Mwandiko kititi ni mwandiko wima, mwandiko ambao maneno yametoshana vizuri, maumbo ya maneno yametoshana vizuri. Mwanafunzi unapata kuna baadhi ya wanafunzi wanatumia maumbo kubwa. Kwa mfano hati, anaandika herufi hao kubwa nene, unaona, kiasi kwamba unapata ni maneno matatu tu yamefidia ule mstari. Na kumbuka ule mstari kwa hati nzuri inayostahili, unastahili huo mstari unastahili kuwa na kati ya maneno 6 na kama 7 hivi, 6 7 maneno, kama umetumia hati yako nzuri. Nazungumzia kuhusu A4 kwa maana ya A4, hicho kitabu cha A4 kiangalia, ama hiyo karatasi ya A4 kiangalia. Kwa hivyo kwa mwanafunzi anastahili kutumia maumbo ama umbo ambalo akilitumia kwenye insha yake basi itakadiria maneno fulani au maneno 6 au 7 kwenye mstari. Kwa hivyo hapo pia huwa ni changamoto kwa wanafunzi. Mwanafunzi ameandika insha yake nzuri, ameifululiza vizuri, msamiati 100%, ametumia tamathali 100%, maudhui 100%, lakini hati balaa. Sasa hapo pia ni changamoto kwa sababu msomaji atapata matatizo makubwa, na mwisho wa siku hata siisome. Na unajua mwanafunzi kama mimi, wewe ukiniambia nikupe alama kitu ambacho labda sijakisoma na labda tatizo ninalo kwamba ndo hati, si nitakupa alama kama 3 ama 4 ama hata 5. Alafu mwisho wa siku unapoteza alama. Kwa hivyo mwanafunzi, nakusihi ufanye mazoezi ya mwandiko wako, hakikisha kwamba usishikanishe maneno. Neno hati ama yale maneno yasishikamane. Kila neno liwe kivyake, kila herufi samani iwe kivyake. Hati, alafu yale mapengo katikati ya maneno tafadhali epuka. Hakikisha unaacha ni kama kitone cha nafasi. Naam.
Tutamatishe masuala ya insha kwa kuangazia muundo wa insha.
Nafikiri yote tumeyazungumzia, na kikubwa hapa ni mwanafunzi kuweza kuwa makini na insha aliyopewa, kwa sababu tunapozungumzia ubora ama uandishi wa insha utagundua kwamba kuna insha mbili, insha ya kawaida na insha za kawaida na insha za kiuamilifu. Na tunapozungumzia kuhusu insha za kiuamilifu ni hizo insha ambazo huwa na muundo maalum. Mathalani, insha ya barua ina muundo wake maalum, muundo ambao huwezi kwa vyovyote vile ukautumia kwingine. Kwa hivyo ni barua ya kirafiki, ina muundo wake tu huo huo, huwezi ukabadilishwa. Insha ya kwa mfano, insha ya hotuba, insha ya hotuba ina muundo wake maalum. Insha ya kumbukumbu ina muundo wake maalum. Kwa hivyo hizo ni insha za kiuamilifu kwa sababu zina uamilifu fulani, zina muundo fulani, zina utaratibu fulani ambao lazima ni sharti uweze kuzingatia. La sivyo basi si kwamba utapoteza alama, na ni ukweli utapoteza, lakini mwisho wa siku utamrahisishia msomaji, sababu ataona kwamba huyu mwanafunzi ametengeneza swali lake. Kwanza, sababu ya kwanza mimi kukunyima alama ni kwamba umetengeneza swali lako.
Swali lako.
Kwa mfano, kuna sherehe wanasema ni all white party, kwa maana kwamba yeyote atakayekuja lazima awe na nguo nyeupe, na wewe unakuja ulivyo tu, si kijishati changu bwana ni kizuri tu, ni cha hafla hii.
Naam. Nyeupe.
Ukifika pale utazuiliwa moja kwa moja. Wewe njoo na nyeupe yako kama hii yako, basi uingie. Kwa mwanafunzi, nachojaribu kumaanisha ni kwamba mwanzo, kabla ya kuanza kuandika, hakikisha kwamba umejua hii insha ni insha ya aina gani. Wakasema huwezi kumchinja Na ukitaka kumchinja basi anza na kumchuna ngozi, sio?
Naam.
Lazima utoe ngozi, lazima ujue kwamba ni hii, alafu ndo uanze. Naam.
Cha msingi muhimu zaidi. Na kuna walimu ambao bado pengine swala hili ambalo nimeona mwanafunzi sijui ni mwanafunzi ama mwalimu anauliza ama ni mzazi. Kuna wale walimu ambao wakiangazia angazia pengine mwanafunzi amepotoka, bado anasahihisha kwamba pengine mada ni tofauti na hadithi ambayo anapeana, bado atasahihisha.
Nilitoa kabla ya kwanza nafikiri hiyo sehemu ya mada kwa yule mwanafunzi ama yule aliyotuma swali, ni kumwelekeza tu kwamba mada tunaiangalia kimtazamo, mitazamo miwili.
Miwili na
Mtazamo wa kwanza, endapo umepewa mada moja kwa moja na mtahini na wewe ukapotoka, kumaanisha umetengeneza swali lako.
lako.
Kwa hivyo hii sehemu yako yote huenda anyimwe alama.
Kuna haja ya mwalimu kuendelea?
Ndio nikakwambia labda tu itegemee na msomaji yule mtahini, labda tu, lakini kisheria hapo utapotoka kwa sababu umetengeneza swali lako mwenyewe. Lakini endapo labda ulipewa maelezo na ukayakifisha vizuri mtiririko, kila kitu kikawa sawa, lakini mada tu labda ndio ukapotoka, ndio ukanyima mada alama za mada. So kuna vitu viwili tofauti hapa.
Naam, mtazamaji, nikitumai umenufaika. Mwanafunzi ni kupata alama zote kwenye insha. Dakika 4 baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, tunatamatishia pale awamu ya kwanza. Kwenye awamu ya pili tutakuwa tukiangazia masuala ya isimu jamii. Mwalimu Fredi bado tutakuwa naye papa hapa kuhakikisha kwamba tunakufaa wewe mwanafunzi, haswa kabisa mwanafunzi wa shule ya upili. Kwa sasa moja kwa moja mwelekezi wetu Hiran Mugaisi anatupeleka mapumzikoni.